Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo. Tuko hapa nchini Burundi, Bujumbura, na mtumishi wa Mungu Fundi Wasso. Fundi Wasso ni kijana ambaye Mungu amemtembelea kwa safari yangu ya Kongo. Wapo ni watu wengi ambao wangelisikia neno na kuokoka, lakini yupo mmoja ambaye Mungu alipendelea apokee ujazo wa Roho Mtakatifu, abatizwe, na leo hii ameanza pia kazi ya Mungu. Na kabla sijarudi nchini Marekani, Roho Bwana amehimiza apate kubatizwa. Lakini pia kupitia wokovu wake nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza kwamba kuokoka ni nguvu za Mungu. Sikumhubiria hata mara moja, wala sikumuhimiza hata mara moja. Mwenyewe Roho Mungu alimtembelea mwenyewe kwa muda wake na akamuokoa. Upo ushuhuda mrefu, nitachukua na muda naye kurekodi ili wale wote pia vijana ambao wanashindwa kuokoka, wanashindwa kumpa Yesu maisha yao, wapate kusikia na kuua kila kitu kibaya ambacho wanaendelea kufanya, kila kitu kiovu ambacho wanaendelea kufanya. Tutaenda kumwomba Mungu kwanza atutawale, azingire mahali hapa na apate kumpokea leo mtumishi wake ndani ya ufalme wake wa mbinguni. Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninakualika mahali hapa kama ulivyokusudia siku ya leo, ukamjaze mtumishi wako neema, hekima, utulivu, unyenyekevu, utakatifu, hamu ya kukupendeza na kukuogopa hii mtawale. Riko sela rikandabasia. Bwana Yesu Kristo, ninaalika uwepo wako, nguvu zako, utakaso wako, ukamtakase, kumuosha na kumuondoa kwenye dhambi zote ambazo amewahi kuzifanya. Rati kasila rama ya kasigre kapa. Bwana Yesu Kristo, ninakuita. Ninakuita mahali hapa. Ninakuita mahali hapa. Ninakualika mahali hapa. Bwana Yesu Kristo, ninakualika. Ninakualika mahali hapa. Ninakualika mahali hapa. Nguvu zote za giza za kumrudisha nyuma, nguvu zote za giza za kumharibu zisipate nafasi hata siku moja kuharibu neema, kuharibu imani ambayo Bwana umempa. Ninasema asante, ninashukuru kwa kunipa kibali cha kumbatiza mtumishi wako. O Bwana, kwa mujibu wa maandiko, kitabu kile cha Yohana sura ya 3, neno lako linasema ya kwamba yoyote yule ambaye bado hajabatizwa, yani kuzaliwa mara ya pili, hawezi akaurithi ufalme wako wa mbinguni. Basi Bwana leo amekubali kuzaliwa kwa mara ya pili kupitia maji haya ambayo leo umeweka wakfu ndani ya ziwa hili la Tanganyika, raya masika ramayaka. Bwana Yesu Kristo, ukamuonekanie apate kurithi ufalme wako wa mbinguni siku ile ya mwisho. Bwana, ukampokee kama mtoto wako, kama mwanao pekee. Umzunguke kuanzia mbele, nyuma, na mapembeni, umzunguke. Ninakuita Yesu Kristo, ninakuita Baba mbinguni, ninakuita haleluya, halaliselarima, ninakuita, alinakuita, ninakuita, ninakuita. Mtumishi Fundi Wasso, ninakubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Horika sirapa ya sirika noratika sikandaraba rakasikirika rikasikirika rikasikirika rikasikirika. Fanye upya kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ukafanye upya, ukafanye upya, ukafanye upya, ukafanye upya, ukafanye upya, ukafanye upya kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukafanywe upya, ukafanywe upya kiakili, kihekima, kibusara, ukafanywe upya. Uwe nguzo, uwe nguzo kwa familia, uwe nguzo kwa nchi, uwe nguzo, uwe nguzo, uwe nguzo, uwe nguzo, uwe nguzo, uwe nguzo, uwe nguzo. Haleluya. Rabasika ramayaka. Uwe nguzo kwa jina la Yesu Kristo. Uwe nguzo, uwe nguzo, uwe nguzo, uwe nguzo. Haleluya. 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 Kasika. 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 Rikasika. Haleluya. Haleluya. Rikasika. Rikasika. Rikasika.